Ya watoto. Mtoto unaanza kumlea akiwa tumboni. Sasa unakuta mwingine akiwa na mimba katoka akipiga, wewe utakuwa jambazi wewe. Yaani unaanza utundu tumboni. Kumbe umetabiri, umeumba. Wewe utakuwa malaya wewe. Hey, hey. Wewe utakuwa mumbea wewe. Hivi unavyofanya humu tumboni, utakuwa unapeleka umbea kwa majirani. Umeumba. Yule mtoto akikua, ndugu, hautamkusanya. Maana ulimuumbia toka akiwa wapi? Tumboni. Akikua sasa anaanza, mama aliniambia nikiwa tumboni. Anakumbuka. Wewe ulishasahau, yeye anakumbuka. Kwa kuwa mtoto hata akiwa tumboni anasikia. Amen.
Amen.
Mimi nilipata shida katika uzao kidogo. Sasa nilipobeba ile mimba, mume wangu akawa anaweka mkono kwenye tumbo, anaomba. Yaani humu ndani ya tumbo kuna mtumishi wa Mungu. Yaani kuna mtumishi wa Mungu. Mimi nikafikiri ni mchezo mchezo tu. Yaani kuna mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu, yaani atakuwa mwinjilisti mkubwa. Akwambia yule mtoto ukimpa madhabahu yule mtoto yuko form 1 sasa hivi. Anahubiri Injili kwenye kwaya, yeye ndio mwalimu wa step. Ndio anatufundisha. Bwana asifiwe. Yaani kama kwaya yule mtoto hayupo, yaani unaona kila mwana kwaya yupo. Jamani, jamani. Yaani Baraka jamani, Baraka amechelewa shuleni kwa nini lakini? No, kila mmoja anahuzunika. Mimi nimeimba kwaya na mimba ya yule mtoto mpaka miezi 9. Na tunacheza step zile ngumu ngumu, wala sikuchoka. Lakini leo hii wamama wakibeba mimba hata kanisani anaanza kuja mara moja moja. Na mwana tu anajikongoja kisa ana mimba. Ibada humuoni, alikuwa na huduma kanisani humuoni, kisa amebeba mimba. Mimba za siku hizi jamani, zina matatizo. Yaani haulali. Anabeba yale madhaifu madhaifu tu, anakaa na madhaifu na anayaumba kweli. Na yanakuwa kweli. Kumbe pale ndo amemwacha Mungu. Matokeo yake wakati wa kujifungua shida. Kumbe alimwacha Mungu pembeni akatembea mwenyewe kwa akili zake.